Ndugu zangu, awali ya yote na mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumekusanyika tena katika siku hii ya leo, siku kubwa kwa ajili ya kusherekea matunda mazuri ya watoto hawa ambao watoto 53 waliomaliza elimu yao ya awali, na mwakani Mwenyezi Mungu akijalia tunataraji sasa wataenda kuingia kuanza katika lile darasa la kwanza. Ndugu wazazi na wote ambao wamekusanyika hapa, Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Watoto hawa ambao tunawaona, mimi nimeuliza umri wao, wengi nimeambiwa ni watoto wa umri wa miaka 9 na wengine wana umri wa miaka 10. Katika umri wa watoto hawa kuwa bado walikuwa wako katika chekechea, tunatambua uhitaji mkubwa uliokuwepo wa kuhitaji kuwepo na shule ya namna hii katika eneo hili, kwa sababu katika maeneo mengine huko duniani watoto wa chekechea wanaanzishwa watoto kuanzia wengine sasa hivi miaka hata 3, 4 na mpaka 5. Kuanzia umri wa miaka 5, 6 hapo labda na 7 ndio watoto wengi wanaanza darasa la kwanza. Lakini hapa tumejionea hao waleo ambao wanahitimu ni watoto ambao wameshavuka wamefika miaka 9 na 10, ambao penginepo wangeweza kuwa kwenye darasa labda la 3 au la 4. Kwa hiyo Bilionea Laizer, kwa kazi nzuri uliyoifanya nimeshakupongeza mara nyingi, lakini pongezi sio dhambi kuendelea kuzirudia. Kwa hiyo la pili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunaendelea kupongeza sana kwa kazi uliyoifanya, kwa sababu leo hii inaonyesha namna matunda yalivyokuwepo. Na wakati shule hii inaanza, na hata mimi nilipokuja mwaka jana, wanafunzi hawa hawakuwa wengi kwa kiwango hiki, lakini tumeona sasa hivi wanafunzi wanazidi kuongezeka, na sio wa jamii tu ya Maa ambao wa jamii hiyo waliokuwa hapa Naisinyai, lakini tumekuwa tukipokea maombi mbalimbali tangu mmeikabidhi serikalini kutoka kwa wenzetu wa maeneo ya jirani kama vile Moshi, Arusha na hapo Hai, wakitamani watoto wao waje kusoma katika shule hii. Lakini kinachotukwaza hizo changamoto ambazo mmezitaja za miundombinu na kadhalika ndizo ambazo zimesababisha tusiweze kupokea walimu wengi au wanafunzi wengi namna hiyo. Lakini la tatu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijakupongeza wewe mkuu, mwalimu mkuu wa shule na walimu wote wale wa serikali waliokuja, lakini na wale wa kujitolea ambao mnawalipa kwa kazi nzuri na kubwa sana mnayoifanya kwa ajili ya watoto hawa. Hongereni sana na tuwapigie makofi mengi. Ndugu zangu, usione vitu vyaelea, lazima ujue vimeundwa. Tunapozungumzia swala la elimu, elimu ni jambo mtambuka, ni jambo ambalo sio la jitihada ya upande mmoja au ya wadau wa upande mmoja. Ni jambo ambalo tunahitaji kushirikiana sote na kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi kwa pamoja. Hivi punde tumesikia wazungumzaji waliozungumza, wote wamezungumza vizuri sana. Kila aliyesimama hapa, wapo waliozungumzia changamoto, lakini wapo waliozungumzia baadhi ya mafanikio ambayo tunatakiwa tuyafanye. Rai uliotoa mwenyekiti wa UWT Monduli ni rai ambayo tumekuwa tukiendeleza katika wilaya yetu, na nimeona mijadala kadhaa katika mitandao mbalimbali ya wilaya ya Simanjiro, na wengine pia wakiangalia sio tu wale watoto ambao tayari wamemaliza darasa la 7 na kufaulu, lakini na wale waliopata elimu D. Bado wanafunzi wetu wengi hawajapata ile alama ya ufaulu, kwa maana wamepata alama D. Ziko baadhi ya shule zimefanya vizuri katika mtihani huu wa darasa la 7 uliopita, lakini bado kuna shule nyingine bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Na kazi ile ya kufanya, wakati nasoma kwenye makundi yale, kila mtu anayeandika anaonyesha yeye ana imani kubwa na mtu anaitwa mkuu wa wilaya. Mama yangu hapa, mwenyekiti wa UWT Monduli, ananiomba kwamba mkuu wa wilaya, kama nitaweza nipite nyumba kwa nyumba. Sasa mimi wakati anazungumza nia yake ni njema, lakini nikajaribu kuwaza huyu mkuu wa wilaya ambaye atapita, mamangu, bado huku sehemu nyingi sio nyumba kwa nyumba, ni boma kwa boma. Sasa naweza kuwaza kwenye yale maboma katika vijiji vingi, huyo mkuu wa wilaya akisema apite yeye kila sehemu, sijui atapita kwenye maboma mangapi. Hata hii sauti ninayoongea hapa, nadhani nikiamua kupita boma kwa boma mwenyewe, nadhani mnaelewa kitakachokuja kutokea. Hata sauti itakuwa imeondoka na hata kupungua nitapungua zaidi. Kwa hiyo niwaombe nitoe rai, jambo la elimu ni letu sote, kila siku tunaendelea kuelimisha, na faida ya watoto, faida ya elimu hii ya kizazi hiki tunachokiweka ni Kwa ajili ya manufaa yenu wenyewe watu wa Simanjiro. Leo sisi tunaozungumza hapa tuliandaliwa na wazazi wetu. Tunapozungumza na kuzungumza na kuzungumza kila wakati ni kwa sababu tuliandaliwa na wazee wetu, na tulipopata nafasi ya kuja kufanya kazi nanyi, watu wazuri kabisa wa wilaya ya Simanjiro, wenye upendo mkubwa, watu ambao mnaelewa kwa wepesi. Maana yake kazi yetu sisi tumekuja kueleza kule chakula cha mama zetu na chakula cha wazazi wetu, nao wanapikaje. Chakula cha hapa tunakila tunakiona, lakini na sisi tumeendeleza juhudi ya kuwaeleza na kule tunapika namna gani. Kwa hiyo kama na sisi mkiendelea kutusikia mkajua umuhimu wa elimu, ipo siku tangu wakati ule mzee wangu Toima alipokuwa mkuu wa wilaya, nikiuliza jamii ya Maa mpaka sasa tunao wakuu wa wilaya wangapi? Wamebaki wachache sana. Kwa sasa hivi waliobaki nadhani hawazidi wawili au watatu. Lakini mwenyekiti wetu wa mkoa naye aliwahi kuwa mkuu wa wilaya miaka 20 ngapi mzee wangu? 14. Michache hiyo. Lakini mlitengeneza vijana wengine wangapi ambao leo tukisema katika maeneo mbalimbali pia tunao wasomi wazuri waliotokea huku, wako wangapi? Sasa wasomi hao wazuri ndio hawa ambao tunawaona hapa na tunawaandaa. Bilionea Laizer ameijenga hii shule akaikabidhi serikalini, lakini kuna walimu katika wale walimu 10. Mmesema changamoto ya walimu, lakini msisahau shule hii ilikuwa imeanza na walimu wawili, baadaye mwaka jana wakaongezeka wawili na mmoja akahamia hapa. Tafsiri yake tukawapata walimu watano. Maana yake serikali ilikuwa inaendelea kutambua upungufu wa walimu, ndio maana kila wakati tumeendelea kuongeza. Na leo hapa tumesikia kaimu afisa elimu msingi katika mipango aliyokuwa nayo anawaeleza atakuongezeni tena walimu wawili. Akiongeza walimu wawili watakuwa jumla ni walimu 7 wa serikali walioajiriwa. Watakuwa wamebaki upungufu, tutauhesabu kwamba bado walimu watatu. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja, hata tukiongeza walimu wakafika 10, bado mwakani na uhakika watoto wengi zaidi wataongezeka katika hii shule, lakini tutarudi kule kule kwamba bado upungufu wa walimu katika 10 tunahitaji 12, kwa sasa tunao 10. Katika kutatua changamoto zipo nyingine zinafanywa, ndiyo tunaisema serikali, lakini serikali ni nani? Serikali tunayozungumzia hapa maana yake sisi viongozi wa serikali pamoja na ninyi wananchi, kwa sababu wananchi ndio mnao iunda chombo kinachoitwa serikali. Hakuna serikali isiyo na wananchi, hakuna serikali isiyokuwa na watu. Serikali yoyote inapoanzia ni lazima iwe na watu. Ndio maana kuanzia kwenu kwenye kijiji hiki tunaye mwenyekiti wa kitongoji hiki, tunaye mwenyekiti wa kijiji hiki, tunao watendaji, tunaenda kwenye kata, tarafa, mpaka tunakuja wilayani. Kwa hiyo kuna mambo mengine katika shule hii wengi wanaiona kwa sababu inaitwa jina la Saniniu Laizer, na wakimwangalia Saniniu Laizer ni mfanyabiashara mchimbaji, basi shule hii watu wengi wanaona ambao wenyeji kwamba hii shule labda ni ya Saniniu Laizer. Wakati yeye shule ameshamaliza ameikabidhi serikalini, ambao ni sana shilingi 5,000 kwa siku. Ukisema unahitaji walimu 10 waongezeke, kwa hesabu za haraka haraka unachukua 10,000 mara 150,000 ni sana 1,500,000 kwa mwezi. Ukizidisha mara 12 ni sawa na milioni 18 katika mwaka mzima. Wakati tunaisubiri serikali, tukipata wananchi 500 tu, 500 kama ninavyoandika hapa, wakachangia shilingi 10,000 10,000 mara 4 katika mwaka, mwezi Januari wakaja kuchangia mwezi Machi, wakachangia mwezi Julai wa 7, wakaja kumalizia na mwezi wa 9. Nataka niwaambie kiasi kinachopatikana kwa wananchi 500 tu ni sawa na takriban shilingi milioni 20. Wakati walimu wanahitaji milioni ngapi? 18, walimu 10. Lakini tunakaa matatizo mengine tunayaona, tunasubiri. Miundombinu hii Bilionea Laizer tangu mwaka jana, tangu amekabidhi shule, alitamani sana hayo mambo ya bwalo na mengine yanafanyika. Leo serikali kupitia mapato ya ndani, na kupongeza sana mwenyekiti wetu wa halmashauri na baraza lako la madiwani, wametenga milioni 40 kwa ajili ya kutambua kwamba tunaweza tukafanya jambo fulani. Sasa kama tayari tumepata miundombinu, leo wazazi kweli mnataka kuniambia tunakosa watu 500 katika watu 8,000 ambao wametajwa? Wakaanza kuonyesha kwamba hapa wakati tunaisubiri serikali na sisi kuna jambo linaweza kufanya. Hiyo ni sehemu tu ya ubunifu.
Ambayo tukiiweka, ndugu zangu, tunaweza kuna hali fulani tukaweza kufika na tukafanya jambo jingine. Nitoe rai kwa viongozi wa ngazi zote ambao tumepewa nyadhifa. Changamoto katika maeneo tunayoongoza haziwezi kuisha. Leo utajenga madarasa, ukimaliza kujenga madarasa wanafunzi wataongezeka, changamoto nyingine itatokea. Ya nini? Ya walimu. Ukimaliza walimu katika shule ya msingi, tutahitaji kuongeza shule za sekondari, na ndio maendeleo yanavyotaka. Hatua moja unaanza, baadaye inaleta nyingine. Leo ulikuwa ni mtu wa 1000, kesho utakuwa mtu wa kula 5000, kesho kutwa utakuwa mtu wa 10,000 na kadhalika. Tunachohitaji sisi ni utashi wa kwamba jambo hili tunaweza tukalifanya. Kwa hiyo ni wasihi sana, pamoja na jitihada ambayo serikali tutaifanya, basi na haya mengine ambayo ya kuanzia wakati mwingine tunayasubiri, niwaombe sana. Jitihada mwalimu mkuu na kamati yake ya shule wamefanya, wameshaleta walimu, basi niombe na wale ambao wanajitolea tuendelee kushiriki pamoja, tuone nini ambacho tunakifanya. Haya, Dickson Kone. Haya, hongera, angalia kule.
Edward Thomas Laizer. Ezekiel Paul Kunya. Gideon Martin Lemenge. Gideon Paul Kimani.